Mwendelezo wa trending za hapa Minitalk, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 21 mwezi huu wa kwanza wa mwaka 2023. Mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile aka King Buffalo, squeeze wananiita baba. Bana, mitandaoni kuna mambo mengi yameendelea hii wiki mpaka kufikia leo, kutokea Januari 1 mpaka leo tarehe 21 ambayo tupo nayo na inatukamilishia zile siku ambazo zinatakiwa kuwemo katika mwezi huu wa kwanza. Sasa leo bana, tuna mada hapa na kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni kati ya Ben Pol pamoja na msanii kutoka kule Zanzibar anaitwa Berry White. Na hii imekuja tu baada ya Ben Pol siku ya tarehe 15 kutoa kazi yake mpya ya Wewe, ambayo humo ndani ina mashairi yanayofanana na ngoma ambayo aliwahi kuitoa Berry White kipindi hiko back in the days. Watoto wa miaka hiyo tunazikumbuka hizo ngoma, inaitwa Wewe Tu. Sasa hiyo ngoma ya Wewe Tu ya Berry White kuna mistari humo ndani Ben Pol ameitumia. Sipo peke yangu humo ndani, nipo na
Of course, Sunline na Jayara with my unique voice on MiniTalkTz, nikiwa nipo na London Boy, the most young talented, kama alivyojitambulisha mwanzo, sio? So tuko hapa kwa lengo la kukupa zile infotainment ambazo zina make headline every day and every day. Kama alivyotuambia London kwamba leo tutakuwa tunamuhusisha Ben Pol all the way from Tanzania as well as Berry White all the way from Z-Town, London.
Yes, labda hebu tuambie nini kinaendelea sasa hivi kati ya Ben Pol pamoja na Berry White?
Okay, hii ni baada ya Ben Pol kutoa ile kazi yake ambayo inaitwa Wewe. Sijui unaielewa?
Yeah, naielewa.
Yes, kwa mpaka hivi sasa ina takriban siku ya 5 tangu kutoka kwake, kwa sababu ilitoka Januari 15 mwaka huu, I mean 2023. Sasa siku na sakata likazuka babu.
Sakata lipi hilo? Tuambie.
Okay, inasemekana kuwa Ben Pol amekopi na kupaste wimbo wa Berry White ambao wimbo huo ulikuwa unaitwa Ni Wewe Tu. So cha kushangaza pia hata na yeye wimbo wake ameuita Wewe. Yaani ni kitu ambacho
Kinafurahisha kwa kweli. Yaani licha tu ya kukopi kilichokopika, lakini mpaka jina ameamua kutumia.
mpaka jina pia ameamua kulitumia. So Berry White kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha namna gani ambavyo ameguswa na hilo jambo, kwa sababu hakuwa na taarifa nalo before. So ameandika kwamba habari wa Tanzania, ningependa kufahamu kwa msanii Ben Pol, kwa nini unaweza kutumia wimbo wangu bila makubaliano na mimi aina yeyote? Sijafurahishwa kabisa na jambo ulilolifanya Ben Pol, kutumia wimbo wangu kama ni kigezo cha kuongeza utajiri wake kupitia jasho langu. Naweka wazi hili, sitakubali na nitafika sehemu husika ya vyombo vya sheria kuhakikisha haki inatendeka. So inaonyesha kuwa ni namna gani Berry White hili jambo limemgusa. London, hivi unaliongeleaje ili kwa haraka haraka?
Unajua kwa wasanii kitu kama hiki sio kigeni sana. Baadhi ya wasanii wengi wameshakuja na kulalamika kuhusiana na kukopiwa nyimbo zao, kama yes, msanii anachukua ngoma ya msanii mwingine na kupita vile vile mpaka melodies bila taarifa. Labda kwa Beni hili nahisi itakuwa ni jambo lake la mara ya kwanza kwa karia yake, naweza kusema hivyo. Ametushangaza sana pia kuona ukubwa wa Ben Pol na kuweza kufanya hicho ambacho amekifanya and then bila taarifa, kwa sababu Jaro alipata nafasi ya kuongea na Berry kama sikosei, na alifunguka pia.
Yep. Ila licha ya kuongea na Berry kwanza, tulijaribu kuongea na Ben Pol, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hatukuweza kumpata kwa sababu tulijaribu kumpigia simu kama zote hakuweza kupokea. Ila hatukuishia hapo, Minitalk tukaamua kumvutia waya Berry White, ila kwa bahati nzuri yeye aliweza kupatikana na alifunguka namna ifuatavyo kwa the way hili jambo limemgusa na vitu kama hivyo. So just tumsikilize ni kitu gani ambacho amekiongea Berry White.
Mimi siwezi kumtafuta. Mimi nitaendelea na process, BASATA watamtafuta wenyewe. Nimeanza hapa Baraza la Sanaa Jumatatu na miadi, naenda kuchukua document kumalizia na kutoa taarifa rasmi. BASATA watadili nao wenyewe.
Yes, tumemsikia Berry White the way alivyoongea JR amesema kwamba hili swala yeye pia hakupata taarifa yote na sasa hivi amewaachia vyombo vya sheria. Ameshapeleka baadhi ya taarifa zake pale Baraza la Sanaa Zanzibar, lakini pia zitapelekwa BASATA. Baada ya hapo ataitwa Ben na kuna taarifa za kisheria zitafuatwa. Baada ya hapo atajua tena nini kitaendelea, kwa sababu tumemuuliza hata kuhusiana na mpunga, labda mpunga gani atahitaji alipwe kama fidia, hajaweka wazi. Labda JR, unahisi kuna nini hapo tena kinaendelea?
Kwa kweli mimi sina cha kuongezea, ila niwaambie tu mashabiki, kwa wale ambao bado hawaja subscribe Minitalk, ni kwamba waweze kufanya hilo jambo kwa ajili ya kuweza kupata zile updating ambazo zinaendelea kupitia Minitalk. Ulikuwa nami Nana Jayara with my unique voice on Minitalk, lakini pia bila ya kumsahau London Boy, the most young talented.